Naam, asante sana mpenzi mtazamaji na uchambuzi wetu. Tuanzie pale nchini Marekani ambapo tunaambiwa kwamba FBI wameingia nyumbani kwa mshukiwa aliyempiga risasi Trump. Maafisa wawili wa FBI siku ya jana wameonekana wakiingia nyumbani kwa mshukiwa aliyempiga risasi rais wa zamani Donald Trump. Azma ya mshukiwa huyo mwenye umri wa miaka 20 Thomas Matthew bado ni kitendawili. Siku mbili tu baadaye mshukiwa huyo alipigwa risasi na kufa. FBI haikuweza kufahamu itikadi ambayo huenda ilimsukuma mshambuliaji huyo na kumshambulia rais wa zamani. FBI wanaongoza uchunguzi wa shambulio hilo la risasi katika mkutano wa hadhara ambako rais wa zamani alijeruhiwa, ikifunika uchaguzi wake wa Novemba 5 anapochuana tena na Rais Joe Biden. Biden aliamuru tathmini huru kuona jinsi mshukiwa huyo ambaye aliuawa muda mfupi tu baada ya kufyatua risasi, kama angekuwa karibu sana angeweza kumuua au kumjeruhi vibaya Trump licha ya ulinzi mkali uliotolewa na Secret Service siku ya Jumamosi katika kampeni hiyo. Taarifa za awali kuhusiana na uchunguzi wa mshukiwa huyo aliyekuwa na silaha Thomas Matthew alikuwa akifanya kazi katika nyumba ya wauguzi, lakini maelezo hayo bado hayana uhakika zaidi. Alikuwa ni kijana aliyeanza kazi katika mji anaoishi. Alihitimu masomo ya sekondari mwaka wa 2022 akiwa na sifa ya kuwa mwanafunzi mwenye akili sana. Mshauri wake alimwelezea kuwa alikuwa na heshima na kujua kabisa kwamba Matthew alikuwa katika hali ya kuwa mwanasiasa. Tukitoka katika taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukaangalia taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba China pamoja na Urusi zimefanya mazoezi tena ya kijeshi ya pamoja. Vikosi vya jeshi vya wanamaji vya China pamoja na Urusi vimeanza mazoezi ya pamoja ya kijeshi katika eneo la bandari ya kijeshi huko kusini mwa China. Shirika la habari la China limetoa taarifa hiyo ikiwa ni siku chache tu baada ya washirika wa jumuiya ya kujihami ya NATO kuinyoshea vidole serikali ya Beijing kwa kuita ni mwekezaji madhubuti wa Urusi katika vita vyake nchini Ukraini. Katika taarifa yake fupi, Wizara ya Ulinzi ya China imesema kwamba vikosi kutoka katika pande zote mbili vinashiriki doria katika bahari ya Pasifiki ya Magharibi na Kaskazini na kwamba operesheni hiyo haina uhusiano wowote na hali ya sasa ya kimataifa au kulenga wahusika wengine. Awali siku ya jana, televisheni ya umma ya China ya CCTV ilisema kwamba mazoezi hayo ambayo yalianza katika jimbo la Guangdong na kutegemea kuendelea hadi katikati ya Julai, yanakuambia yana lengo ya kuonesha uwezo wa jeshi la majini na kukabiliana na vitisho vya kiusalama, kulinda amani na utulivu duniani pamoja na kikanda. Shirika hilo liliongeza kuwa na kusema ruteka hiyo itajumuisha mazoezi ya kujikinga pamoja na makombora ya masafa marefu, mashambulizi ya baharini pamoja na anga. Shirika la habari la China pia limearifu kuwa vikosi vya wanamaji vya China pamoja na Urusi vitafanya majaribio ya kijeshi ya pamoja pamoja na mazoezi baada ya sherehe za ufunguzi katika mji wa Jiangxi. Mazoezi hayo ya pamoja yanafanyika baada ya mvutano wa hivi karibuni au wa katika kati ya China pamoja na washirika wa NATO wa juma lililopita. Katika taarifa ya hitimisho yenye maneno makali iliyoidhinishwa na wanachama takriban 32 wa NATO katika mkutano wao wa kilele huko Washington DC, iliweka wazi kuwa China imekuwa na mwelekeo wa muungano wa kijeshi ukisema na kuiwezesha madhubuti katika vita vya Urusi dhidi ya Ukraini. Muungano huo unazidi kuonyesha wasiwasi wa kiusalama kutoka kwa Urusi pamoja na wafuasi wake kwa upande wa bara la Asia. Katika kujibu taarifa ya NATO, China ilishutumu muungano huo kwa kutafuta usalama wake hata kwa kuathiri wengine na kuambia muungano huo usilete machafuko yale yale katika eneo la Asia. Wizara yake ya mambo nje ilisisitiza kuwa China ina misimamo ya haki juu ya vita kuhusu Ukraini. Maafisa wa Marekani walisema juma lililopita katika doria yao ya kawaida, walinzi wa maeneo ya pwani wa Marekani walikutana na meli kadhaa za kivita za China katika eneo la bahari la kimataifa, lakini ndani ya ukanda wa kipekee wa kiuchumi wa Marekani.
Mpenzi mtazamaji, tukitoka huko twende tukaangalie ambayo yanaendelea pale nchini Kenya, ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo imesema imemkamata mshtukiwa wa mauaji ya makumi ya watu. Polisi ya Kenya imetangaza leo hii Jumatatu kwamba imemkamata mshukiwa wa mauaji ya kupanga baada ya kugundulika miili ya watu 9 iliyokatwakatwa vipande na kutupwa katika dampo la kutupia takataka katika jiji la Nairobi. Mkurugenzi wa kitengo cha kuchunguza matukio ya uhalifu Mohamed Amini amewaambia waandishi wa habari kwamba mshtukiwa mkuu wa tukio hilo la kutisha amekamatwa leo hii asubuhi. Amemtaja mshtukiwa huyo kama ni muuaji anayepanga kuwaua watu na ambaye hajali uhai wa binadamu. Polisi imesema mshtukiwa huyo amekiri kuwaua wanawake 42. Maafisa waliohusika kumkamata mhalifu huyo wamesema walikaa umbali wa mita 500 kutoka katika dampo la Kware, eneo ambalo miili ya wanawake 8 ilipatikana kufikia Jumapili. Kwa mujibu wa maafisa wa polisi nchini Kenya, baada ya mtuhumiwa huyo kukamatwa, aliwapeleka mpaka eneo alilotenda mauaji na DCI ameonyesha baadhi ya vifaa alivyokutwa navyo mtuhumiwa huyo ambaye inadaiwa alivitumia kwa mauaji, ikiwemo gloves, simu, mifuko pamoja na vitambulisho. Kitu kingine ni panga ambalo polisi walidhani mtuhumiwa alitumia kutenda unyama pamoja na kamba. Kutoka Kenya tusogee jirani ya Kenya pale nchini Somalia, ambapo tunaambiwa kwamba idadi ya waliofariki kutokana na shambulizi Mogadishu imeongezeka hadi kufikia watu 9. Watu 9 waliuawa na wengine 20 kujeruhiwa siku ya Jumapili jioni huko Mogadishu, mji mkuu wa Somalia, katika mlipuko wa bomu lililotegwa kwenye gari mbele ya mgahawa uliojaa watu waliokuwa wakitazama fainali za Euro 2024, kulingana na tathmini mpya iliyotolewa siku ya leo Jumatatu na shirika la habari la AFP kutoka katika vyanzo vya usalama. Mamlaka zilihusisha mashambulio hayo na Al-Shababu, wanamgambo wa Kiislamu wenye itikadi kali walio na mafungamano na Al-Qaeda ambao wanapambana na serikali kwa kufanya mashambulizi ya aina hii mara kwa mara dhidi ya vikosi vya usalama. Wanasiasa pamoja na raia tumethibitisha kuwa takribani raia 9 waliuawa na wengine 20 wamejeruhiwa katika mlipuko huo. Mohamed Yusufu, afisa wa idara ya usalama wa taifa, ameliambia shirika la habari la AFP. Watu 5 waliuawa nje ya jengo na kwenye barabara kuu, ikiwa ni pamoja na madereva wa magari waliokuwa wakipita katika eneo hilo na wengine 4 ndani ya mgahawa. Mohamed Saidi, afisa wa polisi wa Somalia, ameliambia shirika la habari la AFP. Pia picha zilizowekwa mitandaoni zimeonyesha moto mkubwa pamoja na moshi mwingi ukipanda katika anga nyeusi ya Mogadishu wakati mlipuko huo ulipotokea kwenye mgahawa maarufu katikati mwa jiji. Bomu lilitegwa ndani ya gari lililipuka siku ya jana Jumapili jioni mbele ya mgahawa wa Top Coffee. Bomu hilo lilitegwa na magaidi wa Krajeti, shirika la habari la serikali la Sona limeripoti siku ya jana.